Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza natoa shukurani kwa waliofikiria kunipa nafasi hii, japo labda imetoka kimakosa kusema ni mgeni wa heshima. Wote waliokuja wa heshima hapo, sio si mimi peke yangu, wageni wote wa heshima, lakini ni lugha imezoeleka Kiswahili. Saa nyingine Waswahili hata akilala ukwambia mmepotewa na usingizi, na yeye ameupata. Kwa hivyo hakuna mgeni wa heshima, bali sote ni wageni wa heshima. Labda tungerekebisha mara nyingine, tubadilishe ile neno mgeni rasmi au mwalikwa, itakuwa zuri kuliko kuambiwa mgeni wa heshima. Na pia kama nimekosea mtanisamehe, ni maoni yangu. Kwa kweli katika niliyoyapata kwenye hafla hii, anashidi ya kwanza ilikuwa ikizungumzia au abiati za ubora na fadhila za mwalimu, jambo ambalo kwa Muislamu halifichiki kwa Muislamu yoyote kumtambua mwalimu, kwa sababu kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa nikiwa ni nani? Mwalimu. Na hii ndio fikra takikana awe nayo kila msomi wa dini. Wasomi wetu leo faida imekuwa ndogo, kwa sababu tumechukua yale maneno ya upande wa pili kwamba sisi ni wasomi, lakini anayesoma dini ajitambue, si msomi, ni mlezi. Ukijitia kwenye ulezi ndiyo maana ya mwalimu, kwa sababu mwalimu ni mlezi, si msomi. Usomi ni chombo kinachotumika katika ulezi wake, lakini mwalimu ajitambue ni mlezi. Kwa nini nasema hivi? Ukijitambua ni mlezi, mlezi yote ana huruma kwa anaye mlea, na ndio utakuta walivyokuwa walimu zamani kuna matofauti sana na leo. Walimu wa zamani walikuwa wavumilivu sana. Mimi kuna kisa cha Imamu Shafii katika Tabakatu Shafiia kinaelezwa, napenda kila mwezi kukisoma mara mbili tatu, ili nisijisahau kwamba mimi ni mlezi. Imamu Shafii alikuwa na mwanafunzi wake anaitwa Rabi ibn Sulaiman. Rabi alikuwa katika wale slow learners, watu ambao kushika kwake ni kazi ngumu sana. Mwingine aweza kufahamu mara moja, lakini karara alaihi mas'alatan 40 marra walam yafham. Na Imamu Shafi alimsomea topiki moja mara 40, akawa huyu Rabi hafahamu. Hatta ghadhara almakana hayaan, mpaka yeye mwenyewe akaondoka pale anapokaa na wenzake, kwa kuona haya akaamua kutoka darasani. Mara 40 afundishwa hashiki. Fakharaja Imamu Shafi rahimahullah, Imamu Shafi akatoka mlango wa nyuma, fakhala bihi, akamwita Rabi, akaenda kukaa naye sehemu ya siri. Fakarara alaihi almas'alata hatta fahima, akamkariria 40 hakushika, sijui alienda mpaka mara 100, 200, mpaka yule bwana akashika. Sishangazwi na tabu aliyoipata Imamu Shafi, lakini naajabishwa na maneno mazuri baada ya mtu kuwa mtu amemchokesha. Baada ya kufahamu, Imamu Shafi akumwambia, ah, umenimaliza, umeniua, umenichokesha, sikiliza maneno aliyomwambia. Alimwambia, ya Rabi, law qadirtu an ut'imaka hadhihi almas'alata la at'amtuka iyahu, au hadha alilma la at'amtuka iyahu, lau hii elimu ningeweza kukulisha kwa kijiko ningekulisha Rabi. Mtu amemsumbua zaidi ya mara 100 hafahamu, na alipofahamisha mwisho akamwambia na maneno mazuri.
Ingekuwa walimu wa leo tungemwandikia barua, mwambie babako tuna haja ya wavuvi, wakulima, madereva, si lazima usome wewe bwana, si ndio? Tungejitia tuna saikolojia sana ya kumtambua huyu hashiki, huyu hawezi kusa. Lakini angalia Imamu Shafi ameteseka kumwelimisha mara nyingi, na pamoja na hapo anampa maneno mazuri. Hii ni faida kwamba Imamu Shafi alijijua ni mlezi, na mlezi hachoki na anachokilea, na mlezi haadhibiki wala hakati tamaa kwa anayemlea. Lakini pia wazazi tujue kwamba walimu hawa tulivyosomewa yale mashairi ya kazi wanaoifanya walimu. Mwanachuoni mmoja wa kisasa Dr. Muhammad Ratib An-Nablusi ana maneno mazuri, asema jamii ikitaka kuendelea humlinda sana mwalimu wao. Jamii yoyote ukitaka kujua jamii hii imepiga hatua katika maisha, basi waangalie wanavyoishi na nani? Na walimu. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu ndiye anayetengeneza watu na ndiye mwenye kazi ngumu katika kufanya kazi zote ulimwenguni. Sisi leo humuheshimu daktari, na twatambua kazi mzuri ya daktari, Allah wahifadhi madaktari wetu. Lakini ukimwangalia daktari hana kazi ngumu, kwa sababu yuadili na mtu ambaye ni mnyonge, dhaifu, yuko wiki, aumwa. Hata akimwambia simama na mguu mmoja siku nzima atasimama, si ndio? Ataka dawa, si ndio? Akimwambia wewe dawa yako usimame tu, atasimama, kwa sababu ni mnyonge. Aona hapa ndio kupona, kwa sababu yeye aona kifo kiko mbele yake. Kwa hivyo daktari hana kazi ngumu, kwa sababu amhudumia mtu ambaye yuko dhaifu. Pengine mwanasheria lawyer, hawa maloya tulionao, wanasheria hawa mawakili ndio wenye thamani labda kwenye ulimwengu, lakini wakili ukimwangalia 70% kazi zake apambana na watu wenye matatizo. Sasa mwenye tatizo we huna kazi ngumu kumhudumia, kwa sababu yeye ana hamu zaidi muondoshee tatizo lake. Vile vile utakalomwambia ndio wakili za kusema nataka milioni 1, na hapo hapo ikafanya nini? Ikaletwa. Mainjinia wanadili na vitu visiosema, mawe, chuma, si ndio? Lakini mwalimu ndiye anaidili na kiumbe safi ambacho yuladu ala alfitra. Mtoto ni kiumbe safi ambayo bado karatasi nyeupe, hajaingia, hakijaingia chochote. Tena mtoto ana sifa mbili. Sifa ya kwanza, ile kheri anayofundishwa na mwalimu yeye iona ni nini? Ni shari. Mtoto hajui kheri yake, au sio? Sasa wewe daktari akimpa mgonjwa dawa atakula, kwa sababu mgonjwa ajua hii itanipa afya. Wakili akimpa masharti atatimiza, ajua ndio itaniokoa kwenye kesi yangu. Lakini mtoto hajui mazuri yake, kile anachomwambia mwalimu afanye, yeye aona huyu mwalimu ananidhulumu. Na hili wazazi wote washuhudia. Siku ya kwanza ukimpeleka mwanayo shuleni, acheka au yualia? Naam, yualia, kwa sababu aona wamepelekwa mahali pabaya. Sasa fikiria yule mwalimu mpaka kumfanya yule azoee pale madrasa na akwena akicheka na akisoma, ni kazi kubwa. Basi ni haki afanye kazi kama Mtume alivyosema, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, tuwape, tuwalipe hata kama hatuna cha kuwapa. Lakini Dr. Muhammad Ratib asema usijaribu kumtaja mwalimu wa mtoto wako vibaya mbele ya mtoto. Usijaribu ukatoka, hawa walimu wa siku hizi hakuna walimu, njoo wewe mwalimu. Usijaribu kumtaja mwalimu vibaya mbele ya mtoto wako, kwa sababu akisha kusikia wewe umemdharau yule mwalimu, basi yeye hatothamini tena chochote kwa yule mwalimu, na tija yake utakuwa umempoteza yule mtoto. Narudi tena kwa walimu. Haya yanapatikana, najua maudhi haya mengi, lakini walimu tujue sisi ni walezi, na kila mlezi lazima awe na huruma na subra kwa anachokilea. Bali tujue hatari iliyoko hii jamii yetu.
Yaweza kuinuliwa juu na walimu au yaweza kuangamizwa na nani? Na walimu. Mwalimu ndiye kila kitu. Ndio na kitabu naandika naita Mwalimu ni Maji Safi. Kwa nini? Maji ndiyo sababu ya uhai wa kila kitu. Wajaalna minal mai kulla shay'in hai. Lakini na mwalimu ndio sababu ya maendeleo ya kila mtu. Bila ya walimu kuwa wana nia mzuri na wakajitolea kufanya kazi mzuri, hatuna maendeleo yote, kwa sababu yeyote mtu atakavyokuwa, kwanza atakuwa nani? Atapitia kwa nani? Kwa mwalimu. Kwa hivyo ndio nakumbuka kuna bwana mmoja ambaye amechukua PhD mwaka jana katika masomo yake katika elimu ya sheria hii ya wanasheria. Mwisho kule akayaweka shukurani kuwashukuru wale walomfanyia wema mpaka kufikia kiwango kile. Kwanza alimshukuru mwalimu mmoja, asema mimi hii elimu niliyoipata ni sababu ya mwalimu mmoja. Asema mimi darasani ilikuwa mtoto ambaye sishiki, mwalimu wangu darasani akiniita Dubwasha, yuaitwa Dubwasha. Asema yule mwalimu alikuwa wa kike, akaenda maternity leave, akaja mwalimu mwingine. Yule mwalimu mgeni alokuja siku ya kwanza, baada ya kutusalimia akauliza swali, na alipouliza swali akanipointi mimi. Aliponipointi nikisimama, darasa zima lilicheka, kwa sababu wajua swali limekwenda kwa Dubwasha. Asema yule mwalimu akashtuka sana, mbona hawa wote wamecheka? Walipotoka breki, akamwita mmoja katika wale wanafunzi, mbona mulicheka nyote? Sema tumecheka mwalimu, ulijuaje? Pale ni negative zero pale, yule hajui kitu. Sasa ulijuaje ukampointi yeye? Mwalimu alimwambia mpaka mwalimu wetu ambaye yuko livu yuamwita Dubwasha yule. Huyu mwalimu alikuwa ni mwalimu mlezi, si mwalimu msomi. Alilia. Walipotoka kwenda nyumbani, akamwita ule mtoto ofisini kwake, akamkalisha, akamwambia kwa nini nimekuita? Sema sijui. Mimi nilipoingia darasa lenu, furaha niliyoipata kwako, kwa sababu nilipotoa salamu sijaona mwanafunzi mwenye adabu zaidi ya wewe. Nilikuta katika wanafunzi wote wewe unaongoza kwa heshima, disiplini yako ya hali ya juu sana. Nilikupenda mpaka nikataka kutoa zawadi, lakini nikaona hawa watasema nimefanya khiana. Sasa mimi nina haya mashairi na kuandikia haya mashairi, nenda ukayakramu. Kesho nitakuja kuyasoma pale, alafu nitauliza nani ameyahifadhi, wewe utayasoma hayo mashairi. Dubwasha akaanza kupewa kazi. Hakulala siku ile, alihifadhi mashairi yale vizuri. Alipokuja darasani, mwalimu akaandika yale mashairi muda mfupi, alafu akafuta. Sema, nani amekramu hizi? Dubwasha akainua mkono, wakacheka, wa huyu. Lakini ukweli aliyasoma yale mashairi vizuri sana, wote wakashangaa, Ramadhani mwezi umeandama leo hivi huyu. Mwalimu akatoa zawadi akampa. Walipotoka akamwambia nipitie ofisini, akamtengezea maswali matatu, akamwambia haya nitauliza kesho, nenda ukasome sana haya maswali. Ilipoulizwa darasani, yeye akainua mkono mwanzo akayajibu. Siku ya tatu Dubwasha sasa, kumbe mimi si Dubwasha, mimi naweza. Asema ndio ilonifanya mpaka nachukua PhD kutokana na encourage niliyoipata kwa nani? Kwa mwalimu. Walimu tuweni walezi, tusiwe wasomi, tuwahurumie. Huenda wale tunawaona ni madubwasha wakawa watu mbeleni, kwa sababu kama mmoja anasema kwenye walezi, watu wa education, anasema muangalie mtoto na macho mawili. La kwanza muhurumie, hajui kheri yake maskini. La pili muheshimu, hujui kesho atakuja kuwa nani. Nukta ya pili niliyoisikiliza hapa ni nukta ya majina 99 kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Allah ana majina 99, Yule atakayoyafanyia kazi. Watu wengi hudhania ahsaha, si hakusema man addaha, atakayoyahisabu akayajua la, ni kwamba akatabikisha yale majina katika maisha yake. Ukimwita Allahu Arrahman, uamini kwamba rehema na huruma za Allah ziko juu yako. Jamani, matatizo yanayotusumbua mpaka tukakatiza watoto wetu wasisome dini, tumejisahau kwamba sisi tuko na muumba Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye anaendesha mambo yetu. Mtoto bwana mmoja alipanda ndege, poleni, huu ndio mfumo wangu wa kufundisha. Bwana mmoja alipanda ndege akamkuta mtoto mdogo kiti cha pili next pale anapokaa, mtoto wa kike. Akamuuliza waitwa nani? Akataja jina, umri wako miaka 8. Akashangaa, huyu yuko peke yake kwenye ndege. Yule mtoto safari ikaanza, ametoa daftari lake apenda kuchora, yuachora. Mara ndege ikafika sehemu kuna upepo mkali, hali ya anga ikabadilika. Yule pilot akatangaza kwamba fungeni mishipi yenu vizuri, regesheni meza zenu, hali imekuwa ni tata na nini. Asema sote kwenye ndege watu walalamika, waomba madua, la ilaha illallah, yaanguka sasa, yaanguka sasa. Yule mtoto amefunga meza yake, ameweka kitabu chake kwenye mguu, yuachora, hata habari hana. Huyu bwana akasema, hiki kitoto kijini nini hiki? Watu wanababaika, huyu hata hajali. Ndege ilipotulia, pilot asema sasa tuko shwari na twa land. Yule bwana akamuuliza, wewe hivi vituko vyote mwanangu, wewe wacheza hata habari huna, nini lilokufanya huna wasiwasi? Akasema, pilot mbabangu, sina wasiwasi, atanipeleka mpaka nyumbani kwa mamangu. Nachokusudia, kama mtoto aamini akiwa na mzazi wake mlezi wake, ajua hakuna wasiwasi. Sisi kama tuamini tuna Mungu, kwa nini tuwe na wasiwasi? Kwa nini maisha yetu yabadilike? Kwa nini mpaka tuidharau dini yetu? Nini tunachotafuta? Inna ma'iya rabbi sayahdini, sisi tuna Allah. La tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa hivyo tumakinike wazazi, tujue malengo yetu. Kwa hivyo tujishughulishe na haya majina ya Allah, kuyajua kazi yake, tutapata utulivu na tutapata mwelekeo katika maisha. Tusipoyajua haya majina vizuri, ndiyo pale tutaitafuta riski ambapo haipo, tutatafuta utulivu ambapo sipo, na mwisho wewe watengeneza na mambo yazidi kuharibika. Nukta ya tatu niliyoisoma hapa na nitaijalia iwe ya mwisho, lakini naona muda wangu upo. Ni nukta ya upole. Tulionyeshwa tamthilia hapa ya upole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, kama kuna jambo la stakikana kwa sasa tulitumie katika kuwalea watoto wetu, ni wazazi tubadilike, tuwe wapole na wenetu, kwa sababu mara nyingi wazazi wengi, tena leo nashangaa kwamba wazazi wa kike ni wakali kuliko hata wa kiume, sijui nyinyi, lakini wale ambao nimekuwa karibu nao wa kike ndio wako moto zaidi kuliko wazazi. Jamani, upole, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma kana rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shana. Popote ukiweka upole, basi hapo patatengenezeka, patakuwa pazuri, na tukiondosha upole, basi sehemu hiyo itaharibika, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazazi, kulingana na hali zilivyo, lazima mzazi atumie silaha ya upole zaidi, na ndiyo silaha alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuulea ulimwengu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Allah asema kwa rehma ya Allah umekuwa laini kwao, lau ungekuwa mkali wa maneno, roho ngumu. Sisi leo wazazi, samahani kama nawakosea, mpaka namna kuwaita watoto wetu, Qur'ani imetufundisha mtoto aitwe ya bunayya, mwanangu mpendwa. Nani amwita mwanawe mpendwa hapo?
Akimwita mwita mwanangu kipenzi, ni wachache sana, lakini kuna watu waita watu ng'ombe, eh? Si ndio? Hapa huyu ng'ombe, eh? Sasa kama yeye ng'ombe amezaliwa na nani? Wazazi lazima tubadilike. Ndio nakumbuka mi kuna kisa kimoja, mtoto ameenda shule kusoma Kiswahili darasa la pili, akafundishwa ng'ombe ni yule mkubwa, yule mzazi ni ng'ombe, mdogo ni ndama. Sema leo nishapata correction ya kumrekebisha mzazi. Akija mzazi amekaa na wageni, mama asalamu alaikum, wewe unakosea, ng'ombe ni wewe, mimi ndama. Sasa haya majina, hakuna kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kitampendeza mtu kuliko kuitwa kwa jina lake zuri. Mpaka siku ya Kiyama watu wataitwa kwa majina yao mazuri. Kwa hivyo inamaanisha kwamba upole ni silaha kubwa, na huwezi kumlea mwanao unavyotaka kama wewe na yeye kuna nini? Kuna gap, kuna tofauti, kuna nafasi humfikii. Haya maneno tuliambia, tumesikia kuna mambo haya LGBTQ. Kuna wazazi wamekuja kushtukia mwanawe ana tabia hizi baada ya mtoto amemaliza chuo kikuu. Kuna mzazi ameingia kwenye koma, mwanawe ameenda kusoma sijui nje, daktari harudi harudi, mpaka amekuja kuona kuna mkutano tena, dada zake wengine, kuna mkutano wa hawa magays na nani, na mkutano huu ulipangwa na mtoto wake. Dada zake wanakuja kwa mama yao, mama, angalia, msimamizi alikuwa akiendesha hii hafla ya LGBT ni dada yetu. Mama buu chini. Jamani, kuna hatari, na hatari hii hakuna njia ila kwa malezi bora. Malezi bora ni kumfundisha mwanao dini, kwa sababu dini ndio itakaomlinda. Anachofanya kujiuliza, Allahu amarani bihadha, hili Mungu aridhika nalo? Hiki tu ndio kitamsaidia. Wewe huwezi kumlinda, wewe hutokuwa naye. Shule zetu masaa 12 mtoto uko shule, wewe akija ni madakika ndio uko naye amelala. Kwa hivyo kiasi utakavyofanya bidii aisome dini vizuri, ndiyo atakuwa na mlinzi katika moyo wake. Imani ndiyo itakaomlinda. Sisi nyumbani tuwe karibu sana na watoto wetu, tuweni wapole ili tuweze kuyajua maisha ya watoto wetu wanaishi vipi, kiasi hata akipewa fikra asichelewe kukwambia. Kuna watoto wakipata mambo huambia marafiki, hawezi kumwambia mamake, manake mamake moto. Au si kweli? Tubadilikeni, hatari imetukabili. Nabii Allah Yusuf alipoona ndoto hakuambia marafiki, ya abat inni raaitu ahada ashara kaukaba. Alikuja kumsimulia babake, hakwenda kuambia marafiki. Ni kwa sababu ya ukaribu wa mzazi na nani na mtoto. Kwa hivyo ni dharura hii nukta ya upole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuitilie maanani sana katika malezi yetu, itatusaidia sana, kwa sababu hali kama wanavyosema ni tete. Bila shaka sina haja ya cheki, mimi nakuja sadaka tunjari hapa, naona bwana letea cheki hapa eh. Kwa haya matatu nataraji niliyo yasema yatatusaidia insha Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu. La mwisho ni kwamba haya majina 99 tutumieni sana katika kuwaombea watoto wetu. Allahu tabaraka wa taala awasifu katika Ibadur Rahman, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina. Tukithirishe sana kuwaombea dua watoto wetu, kwa sababu hili pia ni tatizo la kulani. Jambo dogo limekukasirisha, unatoa maneno machafu, huenda ile ni saa yako ya ijaba. Ndiyo Mtume akasema, msiombee watoto wenu na waume zenu na wazazi wenu dua mbaya. Kila mtu ana saa asiyoijua dua yake inakubaliwa. Allah tufanyie wema watoto wetu, Allah waongoze, atuongoze sisi na wana wetu. Allah awajalie ni watoto wema watakaoweza kuinusuru dini hii. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.